Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki ya 28 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ile ya pili mstari ule wa kwanza hadi ule wa 11, na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 11 mstari ule wa 42 hadi ule wa 46. Wapendwa wana wa Mungu, baada ya kuyasoma masomo hayo, basi tutafakari pamoja neno hili kwamba hakuna upendeleo kwa Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, masomo yetu ya leo yanagusa maisha yetu ya kila siku. Jambo la msingi kabisa kabla ya kuzama katika tafakari hii, yatupasa kujua kila mmoja wetu katika ulimwengu huu hayupo hapa kwa bahati mbaya. Sote tupo katika ulimwengu huu kwa sababu ya uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu. Mungu alipenda tuwe katika ulimwengu huu akizingatia muda katika maana ya lini tuwepo, tuishi katika ulimwengu huu kwa muda gani na kwa namna ipi. Uwepo wako wa leo na sasa ni uratibishaji wa Mungu mwenyewe. Ingawa kuna wazazi haramu, hakuna watoto haramu. Yawezekana hukuwa katika mpango wa wazazi wako, lakini si kwamba hukupangwa na Mungu. Kusudi la Mungu huweza kupitia katika kosa au hata dhambi ya mtu. Uwepo wetu ni kusudi la Mungu na tokeo la upendo wake. Mungu aliumba ulimwengu huu kwa sababu wewe na mimi tuishi. Na maandiko matakatifu yanaweka jambo hili sawa kabisa. Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Isaya ile sura ya 45 mstari wa 18. Wewe na mimi ni kusudi kubwa sana katika uumbaji wa dunia hii. Hivyo kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Waraka Mtume Paulo kwa Efeso ile sura ya kwanza mstari ule wa 4. Ukweli huu unathibitisha asili ya Mungu, yaani yeye ni upendo. Kwa mantiki hii, hatuwezi kamwe kusema kwamba Mungu ana upendo, bali asili yake ni upendo. Ndugu yangu, maandiko yanaweka jambo hili wazi kabisa. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane ile sura ya 4 mstari ule wa 8. Kama kuna upendeleo, ni huo ambao Mungu amempa mwanadamu. Uwepo wako na mimi katika dunia hii ni wa ajabu na tena wa kupita viumbe vyote alivyoviumba. Tuna kila sababu ya kuona fahari hii ndani mwetu na kumsifu Mungu kila dakika ya pumzi yetu. Mungu kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Waraka kwa Yakobo ile sura ya 1 mstari ule wa 18. Ndugu yangu, unataka Mungu afanye nini zaidi kwako? Je, una habari kwamba hata namna ya kuonekana kama ulivyo ni mpango kazi wa Mungu? Kwa nini basi wachukua muda mwingi kurekebisha kazi ya Mungu? Kwa nini basi wamkosoa Mungu kwa kubadili kile Mungu alichokifanya katika muono wa maumbile yako? Wengi miongoni mwetu hatuna furaha kwa sababu hatutaki kujipokea kama tulivyo, na badala yake tunaishi maisha linganishi kila siku. Tunapenda kuwa kile watu wanachotaka tuwe, mfano mwembamba kupita kiasi au kuwa na nywele ndefu na zenye kuvutia. Ndugu yangu, elewa jambo hili. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Zaburi ile ya 139 mstari ule wa 15. Kile ulicho ni ufundi wa Mungu na kazi ya mikono yake mwenyewe. Narudia, kile ulicho ni ufundi wa Mungu na kazi ya mikono yake mwenyewe. Je, una habari kwamba Mungu alikuwa na mpango juu yako kuhusu lini utazaliwa, kwa muda gani utaishi hapa duniani na lini itakuwa kikomo chako? Ukweli ni kwamba kila mmoja wetu yupo katika ulimwengu huu kwa sababu maalum na kwa misioni maalum ya Mungu mwenyewe. Mzaburi anatuambia, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako niliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Zaburi ile 139 mstari wa 16. Ndugu yangu, janja yako inatoka wapi? Wapendwa wana wa Mungu, ni kwa namna hii ya ajabu na makusudi ya Mungu kwetu yatupasa kuwa makini sana katika mahusiano yetu na kila mmoja wetu. Nafasi uliyokuwa nayo katika ngazi yoyote ile isiwe fimbo ya kuwachapa wengine. Nitambue nipo ulimwenguni hapa kwa sababu maalum, na wale niliokabidhiwa wapo kwa sababu maalum na makusudi ya Mungu. Hukumu niitoayo yapasa kuwa ya kweli na haki, na maandiko yanatuambia, kwa hiyo wewe mtu uwaye yote uhukumuye, huna udhuru, kwa maana katika hayo uhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 2 mstari ule wa kwanza. Kuondokana na kadhia hii ya kupasa kuwa na hofu ya Mungu na kutenda yote katika kweli na haki. Wapendwa katika Kristo, je, hatupaswi kutoa hukumu pale inapostahili? Yatupasa kutoa uamuzi wenye misingi ya upendo, kweli na haki. Maandiko yanatuambia, wewe binadamu wahukumuye wale wafanyayo hayo na kutenda hayo hayo mwenyewe, je, wadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Warumi ile sura ya 2 mstari wa 3. Maamuzi yetu yakijengwa katika msingi wa upendo, kweli na haki, hatuwezi kuingia hatiani. Hatuwezi kuingia hatiani kwa hukumu ya Mungu. Mungu mara zote husimama na mtu mwenye haki. Hivyo katika kweli na haki hakuna upendeleo kwa Mungu. Warumi ile sura ya 2 mstari wa 11. Mungu hutuhesabia haki pale tunaposimama katika kweli, na ukweli huu utatufanya kuwa huru.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Mwinjili Yohane ile sura ya 8 mstari wa 32. Katika jambo hili hakuna namna nyingine ya kuishi zaidi ya kusimama katika upendo, kweli na haki. Katika Injili ya leo, yaani Mwinjili Luka ile sura ya 11 mstari wa 42 hadi 46, Yesu anawakemea Mafarisayo na wanasheria kwa kuto kuishi katika kweli na haki. Yesu anawafananisha Mafarisayo na wataka sifa bila kuwa na sifa, wajikwezao bila thaminisho la kweli, na mwisho wajipambao kwa uzuri na wema, wangali wameoza kabisa ndani yao. Haya ndiyo makaburi yanayovutia machoni mwa watu, ili hali ndani yake ni majanga na fedhea. Maandiko Yesu anawaambia Mafarisayo, wanasheria na sisi leo pia, ole wenu kwa kuwa mmefanana na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitayo juu yake hawana habari nayo. Mwinjili Luka ile sura 11 mstari wa 44. Ndugu yangu, katika maisha yako jaribu mara zote kuwa kile ulicho. Hatua ya kwanza ni kuwa binadamu na kuikubali hali hiyo ya kibinadamu. Mungu hawezi kukupandisha ngazi nyingine kama haupo tayari kukubali ubinadamu wako aliyokuumba kwa sura na mfano wake. Yesu alipowapa Mafarisayo ukweli juu ya maisha yao, wanasheria walimjia juu na kutaka kujua kama wao nao wapo salama. Yesu akawajibu akasema, nanyi wanasheria ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi wenyewe hamuigusi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha vidole vyenu. Mwinjili Luka ile sura 11 mstari ule 46. Wanasheria yawapasa kusimama katika kweli na haki siku zote. Leo katika jamii yetu watu hawa wana dhamana kubwa sana katika mizania ya kweli na haki. Rushwa na ufisadi vimekuwa mitego hatarishi sana katika utumishi, katika sekta zote serikalini na hata mashirika yasiyo kuwa ya kiserikali. Haki ya mtu haiwezi kununuliwa kwa gharama yoyote ile. Uwepo wa mtu na haki yake ambayo inachezewa imewekwa kwa upekee na Mungu mwenyewe. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule wa 27. Hivyo ni Mungu mwenyewe anayestahili kulipwa haki hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 5 mstari ule wa 8. Tuombe. Ee Yesu na Mungu wetu, nijalie hofu yako ndani mwangu ili nikuone kwa kila ninayekutana naye. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatano njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe na comment. Lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.